Teaser poster ya kwanza ya Avatar Fire and Ash imetolewa rasmi, na kama kawaida franchise hawajawahi kukosea kiukweli, na posta inaonyesha half faced ama uso nusu wa muhusika mpya ambaye ana jukumu kubwa zaidi la kuweza kuitetea mji wa Pandora. Na hii style imekuwa ni saini ya Avatar toka mwaka 2009, lakini safari hii background inaonyesha moto na majivu, na mji wa Pandora unabadilika na kuna kitu kikubwa sana kitaweza kutokea, na hapa ndipo mambo ambavyo yanazidi kubadilika, yani mambo yanazidi kuchafuka. Na nikusanue tu, trailer rasmi ya Avatar Fire and Ash inatolewa weekend hii hapa kwa watazamaji wa cinema pekee, na hii imekuwa exclusive theater release. James Cameron ambaye ni mtayarishaji wa filamu hii anarudi na maajabu na mambo mengine kabisa, na mashabiki tuko tayari kiukweli. Hii itakuwa ni sehemu ya tatu kwenye ulimwengu wa Avatar ama filamu ya Avatar, na inaonekana ni ya moto kiukweli kuliko zote, na rasmi ameweza kutangaza Avatar Fire and Ash itaweza kutoka rasmi filamu nzima ifikapo Disemba 19 mwaka huu 2025. Tuambie kwenye comment section. Kama kawaida, usiweze kusahau kutufuatilia GlowBuzzDaily kwa updates za movies na entertainment kwa ujumla. Mimi naitwa Kathed, bye bye for now.